Ibra, leo utanitambua. Unakula chakula cha mwenzako?
Baba, njaa ilikuwa inauma.
Oh, kwa hiyo hujali kuhusu mwenzako. Mimi sijakulea hivi.
Sitarudia tena, naomba unisamehe.
Unakula viboko vitatu. Haya, twende chini. Chini.
Ai baba! Ai! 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 Ai baba jameni!
Twende chini. Baba, baba, baba kitu gani?
Yako dada.
Nzuri, sijui zako.
Poa tu. Kidogo nitakuongea na wewe.
Niko na haraka. Alafu wewe ni mtoto mdogo sana. Sasa wataka kuzungumza nami kuhusu nini haswa?
Asante sana kwa kunipa hii fursa ya kuongea na wewe. Kwanza, wacha nikusifu kwa urembo ulionao.
We mtoto, ni nani aliyekufunza maneno hayo?
Na kawaida kwa binadamu, punde nilipokuona moyo wangu ulidunda kwa ajili yako. Kwa kifupi, nimekupenda.
Makubwa. Hasa nitakujibu.
Mbona usinijibu sasa hivi?
Wala usijali, mimi wanapitia njia sana sana. So ukiniona, we niite, alafu nitakupa jibu lako.
Acha basi nikuache binti mrembo.
Poa handsome.
Kaka, tangu kupambazuke sijamuona baba.
Ametoka mapema leo lakini amesema hakawii sana.
Oh, basi sawa. Na tunakula nini mchana?
Nimenunua samaki, tutasonga kaugali tule.
Alafu mbona nakuona mwenye wasiwasi hivi?
Kaka, kuna demu fulani hivi ndio amefanya niwe hivi.
Hebu tulia basi, nieleze vizuri nielewe.
Iko hivi, kuna demu fulani hivi nilimtongoza, lakini bado hajanipa jibu langu, ndio maana waniona niko hivi.
Kaka, ina maana hata mimi naweza kuwa na mpenzi?
Si ndio? Si tuko sawa? Kama mimi na demu, hata wewe unapaswa utafute.
Basi sawa, nataka kuwa na mrembo sana kushinda wako.
Ulishawahi muona? Shikamoo baba.
Marhaba. Mbona mmetulia?
Ndio.
Sawa, mimi nipo ndani. Nataka kujipumzisha. Kwa hiyo sasa kupigiwa kelele, sawa?
Sawa baba. Hodi. Hodi babu. Takuwa ameenda wapi huyu?
Ah, mjukuu huyo.
Kama baba.
Marhaba, vipi hujambo?
Ya.
Ah, kaa.
Nimekuangalia upande wa mbele nikakukosa, kumbe uko huku nyuma.
Mimi ukinikosa huko mbele basi huwa niko hapa. Yaani hapa yaani kuna kaupepo kake yani. Eh, babu? Yaani ukikaa hapa uko comfortable, wazungu anasema. Kwa hiyo ukinikosa huko Bila shaka hapa huwezi nikosa. Unanipata tu hapa.
Basi sawa, nimekuelewa. Lakini nimekuja na jambo nataka unisaidie.
Aha. Jambo gani hilo? Najua huwa sipendi nikikuona ukihuzunika. Hebu niambie jambo gani hilo?
Babu, nataka kuwa na mpenzi na sijui nitaanzia wapi.
Babu, eti unataka kuwa na mpenzi?
Ndiyo babu.
Ah, ndugu wangu, usijali. Hayo ni mambo madogo tu hayo. Hapa kwangu ndio umefika. Si unajua mimi babu yako kiboko sana mambo hayo.
Sawa. Kwa hiyo utanisaidia si?
Ah, usijali mjukuu wangu, nimekwambia hilo jambo dogo sana hilo kwangu. Mjukuu wangu, mimi hapo zamani yani nilikuwa navuruga kila mtu.
Sasa mimi nataka kuwa kama wewe.
Usijali. Hebu songa hapa kunong'oneza kitu.
Hamjambo.
Jambo.
Hatujambo. Alafu mbona unatembea na demu wangu?
We mtoto koma, mi sio demu wako.
Ndiyo. Wewe ni mpenzi wangu. Mbona unatembea na hichi kimzee?
Koma wewe mtoto. Nitakuranda sasa hivi. Unathubutu vipi kuongea utumbo mbele yangu? Hii.
Wewe mzee uko sio? Wewe unapenda kuingilia anga zetu.
Anga? Anga gani? Ulijenga anga wewe?
Kwa hiyo dada mrembo, wajifanya unitambui mbele za huyu mbwa.
Mama, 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 mama yangu. Nitapiga mtu sasa hivi. Unaita nani mbwa?
Wewe hapa.
Mpenzi, tuondoke, achana nao.
Pumbavu. Washenzi. Nitashtakia kwa baba yenu, mbwa wenyewe.
Karibu. Sawa, Mashati.
Tena afadhali nimekukuta.
Kulikoni ndugu yangu? Mbona una hamaki hiyo?
Kwanza habari yako.
Nzuri, karibu ndani. Naam ndugu yangu Mashati. Ah, kaka. Nilikuwa nipo sawa. Lakini kwa ujio wako naona sasa sipo sawa.
Hao mapacha wako wako wapi?
Wameenda kwa babu yao.
Oh, bahati yao.
Kwani kuna jambo wamefanya? Ama utakwambia nini labda?
Hapana, nilitaka tu kuwacharaza viboko.
Mbele ya macho yako.
Nini? Kuna kitu gani umefanya kwani?
Unajua bwana, wewe ni rafiki yangu wa chanda na pete. Lakini hawa wanao watatufanya mpaka urafiki wetu uvunjike.
Nalifahamu hilo kaka. Na hawa pia ni kama wanao.
Wanangu wanyoko. Ingekuwa kweli ni wanangu, wasingekuwa wananifanyia unyama ule huko njiani.
Kaka, naomba utulie na unieleweshe tafadhali.
Watoto wako wananipokonya mimi mpenzi wangu. Ah. Yaani watoto wa juzi juzi tu wananipokonya tonge mdomoni kweli. Ah. Ah.
Sasa kaka, umekuibia na wakina naye wapi sasa?
Alafu wewe mwanzo unawatetea wanao sana.
Usiseme hivyo nawe kaka. Karibu basi ndugu yangu. Balaa hii asubuhi hii.
Habari yako mwenyekiti? Salama. Karibu kae. Ah, shukuru.
Nimefika mwenyekiti, ili tumalizane ile swala la kiwanja.
Kiwanja?
Ndiyo, kwani umesahau?
Hapana. Mimi sijakuuzia shamba kijana. Labda tuseme umekosea njia ama nyumba.
Ndiyo, kwani umesahau? Mwezi umepita tangu tumalizane kimalipo. Bado wewe mwenyekiti, unipe dokumenti zangu tu, hatuna kesi.
Ibo? Wewe kijana, waota nini? Hebu ondoka hapa. Nusirudi tena hapa.
Ondoka ama hujasikia ulichoambiwa na babu.
Babu, hebu tupe ruhusa kumwondoa mtu mweusi hapa.
Sawa, naondoka, ila nitarudi tena hapa.
Ndio hivyo baba, yule jamaa anaonekana tapeli.
Kwa maana hiyo watakusema babu yako alikana kwamba hamfahamu.
Ndiyo, na yule jamaa alimlazimisha mtambue.
Hii ni hali ya hatari. Kuna venye amegundua kitu kuhusu yule mzee.
Kitu gani hicho baba cha hatari? Kitamdhuru babu?
Hapana, wala usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa baba.
Ila natakiwa mwe makini sana na huyo jamaa.
Sawa, tumekuelewa.
Vipi huu Ibra?
Ameenda cheza.
Umeenda kucheza?
Ndiyo.
Ah, basi sawa, haina shida. Wewe leo ucheze ama?
Mimi sichezi.
Sawa. Hatuja wote hapa leo. Kijana wangu umekuwa ajabu sasa. Christmas. Mahamri haya.
Ah,
Kusema kweli we mama, fundi.
Wacha uongo bwana.
Nasema kweli. Maana tangu nifike kwenye kijiji hiki sijawahi patana na fundi kama wewe.
Inatosha bwana, wanisifia sana.
Sawa. Tutaonana lini tena? Kwa sababu yule mzee wako ana mbwembwe sana.
Achana naye, hana lolote yule. Uzee umemwingia, hanifikishi pale nitakapo.
Basi sawa. Vipi yule mtoto? Kwani wamjua?
Achana naye yule. Ni jirani.
Sawa.
Umekimya sana na bado sijajua mpango umefikia wapi.
Kuhusu hilo kaka, bado nalifanyia kazi.
Hebu nieleze, umefikia wapi kwanza?
Yule mzee ni mkaidi sana na anaonekana kumbukumbu zake bado ziko sawa.
Da. Kwa hiyo haukupata hata starting point.
Sikupata, na pia nilimkuta na watoto wawili ambao wamefanana sana.
Kwani ni wanawe?
Sidhani, na nilisikia wakimuita kitu kama babu hivi.
Nadhani sio kazi kubwa kwetu. Tunataka tuipige turudi zetu mjini.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu nina mpango.
Mpango gani tena huo?
Mimi nilikwambia kaka, tangu tulipokuwa vijana kwamba wanawake ni wale wale. Ona sasa, ni siku ya tatu sasa hajarudi nyumbani.
Kwanza naomba radhi kwa kutupia yale maneno. Pili, utaniombea radhi kwa wanao, kwa sababu nilidhani wananirambia asali yangu.
Sawa kaka, nimekuelewa. Na pia mimi stori za wanawake nilikata kitambo sana. Ndio maana unaniona nimetulia na wanangu hapa.
Upo sahihi kaka. Huyu mwanamke itakuwa alienda wapi? Mbona ananipa wasiwasi?
Wala usijali kaka. Hao ndo akina Hawa. Na Wakuli anakupenda, basi atarudi tu.
Haya, tufanyeje basi?
Ndio hivyo. Kubali matokeo tayari.
Amjambo watoto.
Jambo.
Hatujambo.
Samahani, naweza kuuliza kitu?
Gani hicho? Alafu wewe ni mgeni hapa kijijini, si ndio?
Upo sahihi. Mimi ni mgeni, ndio maana nataka mnielekeze njia endayo kwa mwenyekiti.
Wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji na alafu unataka kumuona mwenyekiti?
Ndio. Kuna jambo nataka kuzungumza naye na ni la muhimu sana.
Basi sawa. Enda moja kwa moja, uingie ndani, utaona kijiji. Hapo ndo utamkuta mwenyekiti.
Asante sana.
Karibu, karibu. Kaka, niko na hofu kidogo kuhusu huyu jamaa.
Kama mimi vile. Nahisi ana nia mbaya na babu.
Upo sahihi. Na sasa tunafanyaje?
Twende zetu tumfuatilie.
Lakini tulia. Tumetuma na babu chini bondeni.
Basi sawa, tuwahi na turudi chapu.
Sawa.
Shika.
Wewe mzee, kumbe unaonekana kaidi sio? Acha sasa nikuoneshe.
Hata ukaninyonga siwezi kuwa chochote.
Na unazidi kuwa kaidi sio?
Kaka, nasikia sauti.
Ah, sauti ya babu hiyo. Twende zetu mbio.
Babu, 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 babu. Wamsheni, unafanya nini babu?
Mwachie babu.
Sawa. Mimi natoka. Ila nitarudi hapa.
Babu, uko sawa?
Babu. Uko sawa? Pole.
Niko sawa. Niko sawa jukuu wangu. Asante sana kwa kuniokoa.
Usijali. Ni nani kwani yule babu?
Ni story ndefu sana. Mpuzi yule. Anakaba kuua. Ah, koo yangu.
Pole sana babu. Twende ndani.
Hapana. Acha nipigwe baridi hapa. Nisije nikaenda kufia huko ndani kabisa.
Mwachie apumue. Mpe nafasi.
Babu, pumua. Vuta pumzi ndani. Toa nje. Hujaumia sana.
Vipi mzee? Habari za siku nyingi?
Kama unavyoona tu, mimi ni mzima, nashukuru Mungu.
Ndio vyema.
Karibu sana kijana wangu.
Asante. Samahani mzee.
Bila hata samahani.
Naomba unielezee kipi kinachoendelea? Mbona haya yote yanatokea?
Ni vijana tu matapeli ambao wanataka kunitapeli mali zangu.
Walijuaje kama unamiliki mali?
Wala hata sijui. Ila mimi nahisi ni uchunguzi wao tu.
Sawa. Ila unatakiwa uwe makini sana mzee.
Kwa hilo usijali. Mwanzo nikiwa na wanao basi najihisi niko salama kabisa.
Jeshi lile mzee likiwepo basi amani lazima nayo iwepo.
Kabisa. Nawaaminia sana.
Ila juzi kuna yule ndugu yangu Mashati letea malalamishi kuhusu huyu mke wake kwamba hatulie nyumbani, anazunguka zunguka, yani hamuelewi kabisa. Nilijaribu kuwatuliza lakini naona bado hakuna maelewano kati yao. Cha ajabu Zaidi analalamika kwamba ameibiwa mke wake na watoto wangu mimi. Eti hawa watoto wangu mzee, waweza kutembea na yule bibi yake kweli? Wewe mwenyewe ukiangalia hapo inaendana kweli hapo. Hawa makamanda wangu, hawa makamanda wako hawa. Mzee, hebu naomba unijibu mzee wangu. Sikupata jibu kabisa, nilibaki namwangalia.
Yaani tuseme Mashati umeshindwa na ukashindwa maneno na vijana, si ndio? Hadi bibi yake
Kaka, naona umenitafuta kwa simu. Nimekuwa dukani. Ila ndo mimi nimefika sasa.
kwa hiyo ndo uliamua kufanya hivyo.
Ndio. Mimi siko na jinsi kaka.
Haukutakiwa kufanya hivyo. Hii kazi natakana uwe makini sana, wala sio kutumia nguvu, inahitaji akili.
Sawa. Haitojirudia tena.
Cha kufanya ni
Ah, ndugu yangu Mashati. Karibu ndani.
Asante bwana.
Ah, Mashati. Karibu sana bwana. Alafu naona mpo pamoja na shemegi.
Pamoja gani? Ndio kwanza natoka kuingia. Najaribu kumuuliza natoka wapi, ananinyamazia kimya. Nimemzaba mijibao mimi.
Shemu. Tatizo nini kwani? Kwani usitulie na mmoja jameni?
Wala sijadanga shemu, nilikuwa kwa rafiki yangu Aisha.
Muongo. Wewe ni mdangaji. Bwana Mari, hebu naomba unipe ushauri bwana. Nimfanyeje fanyeje huyu mwanamke? Kwa sababu amenipanda kichwani.
Jameni baby, nilikuwa kwa Aisha, mbona unielewi?
Shem, badilika. Dunia sasa tambara bovu. Utajikuna ambapo pastahili kukunwa shemegi. Mwe ndugu yangu Mashati hapa alivyotulia. Ha?
Sawa shemu. Kipenzi, kuanzia leo nitatulia nyumbani.
Ni bora iwe hivyo, vinginevyo nitakukatakata vipande nivitie kwenye gunia, tupilie mbali.
Kaka, naona Shakiri. Kwa hiyo amani ndio kitu kinachohitajika kuanzia sasa.
Sawa, mimi nimekuelewa kaka.
Kipenzi, umefika nyumbani?
Toba ya Rabi Mtume. Mbona mikasa inaniandama kila siku?
Umekuja kabisa sio?
Ismail, uongee ujinga gani sasa? Ni mpenzi wako kweli huyu?
Si ndio? Alisema atanipenda.
Mimi si Fahamu huyu mtoto, hata nashangaa anaongea kuhusu nini.
Ismail, ingia ndani.
Kaka, mimi nilikuambia mwanao kaka. Kipenzi, hebu tuondoke.
Sijali, nitazungumza naye.
Kwanza umenishikisha kiu.
God have mercy upon us.
Nitazungumza naye kaka.
We mtoto, we kijana Manati,
Naam, nakusikiza.
unaenda wapi mdau?
We, inakuhusu? Alafu naomba ukome kuniita mtoto.
Jameni, wewe si ni mtoto bado ama nataka nikuiteje?
Hebu niite kama vile mpenzi au my heartbeat.
Una kichaa nini? Mimi nikuite wewe my heartbeat.
Si ndio? Au kuna ubaya? Si ndio tunaendana?
Shindwe pepo, umetumwa nini?
Nakuchapa manati, wanikubalia ama utaki?
We, chunga manati hiyo, kwani lazima nikukubalie?
Ndio, ni lazima kwangu. Haipingwi, haikatai. Upo?
Basi sawa, weka manati chini nikujibu.
Haya, endelea kuongea sasa.
Nakupenda, we ni heartbeat yangu.
Kumbe ni rahisi hivi. Mtoto andamane sote. Leo utaenjoy
Kaka, wasema ulienjoy.
sana tu. Na wala sikutumia nguvu nyingi kumtongoza.
Da. Kaka bwana.
Naona mpo bize mnapiga gumzo.
Bwana. Alafu babu, ule mpango wako niliufuatilia.
Naam. Na majibu yake.
Hatimaye nimefaulu.
Sasa huo ndio wanaume sasa. Mmekuwa vijana.
Babu, mna mipango mizuri.
Huyo mwenzako nilimwambia hayo ni mambo yangu sana. Mimi zamani nilikuwa nikisafisha mtaa na nawaambia mkiwa na shida yoyote msisite kuniambia. Sawa?
Sawa babu. Wala sikutumia nguvu nyingi. Mtoto alijileta mwenyewe.
Nilikwambia hayo ni mambo madogo sana kwangu. Kwa hiyo usiwe na shaka, shida yoyote utaniletea. Mambo tunaweka sawa, au sio?
Sawa babu.